Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Mange Kimambi. Moja ya issue ambayo Mange Kimambi amekuja kuirudia tena na kuizungumzia ni kuhusiana na video moja ambayo naitazama hapo, video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bana, moja ya kitendo ambacho alikifanya ni kama vile akijawafurahisha watu wengi sana. Watu wengi wamekuja wakakemea kitendo hiki na kusema kwamba msanii au kioo cha jamii, msanii mkubwa kama Diamond Platnumz sio wa kufanya mambo kama haya, wakisema kwamba mambo kama haya inabidi yafanywe na kina Harmorapa, watu ambao bado wanajitafuta, lakini wewe ambaye umeshajipata hupaswi kufanya mambo kama haya hapa. Mange Kimambi amekuja akaendelea kuzungumzia issue hii, amekuja na kuposti picha kama hii hapo, video kama hiyo ambayo inaendelea kuitazama hapo, na kusema kwamba Diamond hayuko sawa jamani. Diamond Platnumz hayuko sawa, hayuko sawa hata kidogo. Akasema kwamba hivi mnamwona Diamond anavyopepesuka mchana huu, yaani huyu siku hizi ni anashinda na drugs, pombe na wanawake. Alafu kama mnakumbuka miaka ya nyuma kipindi anaanza mziki, hata pombe alikuwa hanywi. Diamond vitu ambavyo anashinda navyo ni madawa ya kulevya ambayo ni drugs, wanawake na pombe ni vitu ambavyo daily lazima ashinde navyo. Mange Kimambi anakuambia kipindi Diamond Platnumz anaanza mziki hata pombe alikuwa hanywi. Ukifuatilia maoni ya watu wengi wamekikemea sana kitendo hiki cha Diamond Platnumz kufanya tukio kama hili mchana kweupe mbele ya watu 60,000. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, maoni yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba chezea misa wewe, kamkaushia alafu kaondoka na pedeshe, akaweka emoji za kucheka. Diamond kajimaliza na madawa yake, aangalie atashuka kimziki. Chezea Hamisa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kashashuka kitambo, mbona hata hajui anaimba nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilijua Kalioka kama wewe hautaacha kuzungumzia haya. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond pombe anakunywa kitambo, huo ni unyama wake, mbona Mange. Lakini huyu hapa akasema kwamba hiyo ni swaga Mange wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba ulevi ni noma wewe, lakini uwi yetu ni macho. Lakini huyu hapa akasema ndo dawa ya kuwa shuti na wa Manala. Lakini huyu hapa akasema kwamba amepepesuka vipi Mange? Wewe umeona show kapiga muda gani? Mbona hajapepesuka stejini? Mange Kimambi unaulizwa amepepesuka vipi? Wewe umeona show yake ile, jana ameua sana kwenye show ile jamani. Huyu mwamba kwenye mambo ya show hakika huwa anafanya, kuna mabala yake ambayo huwa anayafanya. Lakini huyu akasema kwamba anaonekana sio mnywaji kama mie. Anaonekana sio mnywaji kama mie. Akaweka emoji za kumpigia makofi, akaweka emoji za kumnyosha mikono, akamalizia kwa emoji za makopa kopa. Lakini huyu akasema kwamba mimi nahisi alikuwa ana act hapo jamani, ni swaga tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Mondi na K. Bla. Lakini huyu akasema kwamba hamna cha madawa hapo, it is more challenge, pombe tu, hakuna cha pombe hapo. Hawa wameshajua kutucheza na akili za wabongo jamani. Yani hawa wamejua kucheza na akili za wabongo. Wanataka nini? Wanataka saizi, wanataka tufanye hiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange wewe umeingia kingi, hiyo ni michezo tu. Muhuni anaigiza huyo, akamtagi Mange Kimambi. Mange wewe umeingia kingi, muhuni anaekti tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba bado gachi Mange Kimambi. Lakini huyu akasema kwamba Diamond Platnumz anazidi kupotea tu. Sasa msanii tuliobakiza hapa ni Harmonize. Diamond Platnumz sasa anazidi kupotea tu. Msanii ambaye tumebakiza hapa ni Harmonize. Hii ni mitaa ya Jangwani hii.
Nafikiria kama nikitazama hilo jengo nahisi ni karibu na Jangwani hapa, bado hatua chache tu ili wafike Jangwani penyewe. Hayo ndio mambo ambayo amekuja kuyazungumzia Mange Kimambi na wadau mbalimbali ukipitia katika ukurasa huu wa Instagram wa dada wa taifa. Amezungumza mambo mengi kuhusiana na hiki kinachoendelea na wadau mbalimbali wameandika maoni yao. Na wewe kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa, kwa kujali mchango wako mkubwa kabisa kwenye familia hii ya Safi Online, na kuomba uandike komenti yako hapo chini, usubscribe channel yetu kama hujasubscribe, lakini andike like yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Na sisi tutakupa tano za nguvu wewe mwanafamilia, tano za nguvu wewe mdau ambaye unaandika komenti, tano za nguvu anagonga like yote, tano za nguvu ziendee wanafamilia wote, na Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu bila nyinyi sisi sio kitu jamani. Asanteni.